Waziri wa masuala ya nje wa Uingereza William Hague alizua mjadala mkuu aliposema kuwa Kenya huenda ikapata pigo katika macho ya ulimwengu iwapo watuhumiwa wa ghasia za baada ya uchaguzi watakuwepo kinyang'anyironi cha urais, jambo lililozua hisia nyingi.
Kura ambayo tunaipiga, tunaipiga London au tunaipiga Kenya? Wananchi ambao wanaamua ni wa Kenya au ni wa Uingereza?
Na ndipo Uingereza iliposutwa kwamba pengine inaunga mkono mtu fulani. Leo balozi wa Uingereza hapa nchini Peter Tibber alitetea Uingereza kuwa haina nia yoyote ya kuwaekezea Wakenya rais wao.
We are, as I said, non-partisan. We don't have favoured candidates. We're not on one side or the other. What we would like to see is a political election process which is successful.
Naye naibu mwenyekiti wa shirika la Standard aliye pia mkuu wa mikakati Paul Melly akitilia mkazo swala la kuhamasishwa kwa Wakenya kikamilifu kuhusu uchaguzi ili waweze kutekeleza haki zao za kupiga kura kwa njia ya usawa na haki.
The decision on who will become the leadership of this country will be made by Kenyans themselves, but it is incumbent upon us as media houses to ensure that we play our role for ensuring, first of all, we meet the criteria of being fair and balanced and objective.
Na swala la operesheni ya Kenya nchini Somalia maarufu kama Operation Linda Nchi inayotekelezwa na KDF, Uingereza imedokeza kuwa itaendeleza kuunga mkono operesheni za kuimarisha usalama nchini Somalia na kukabiliana na kundi la kigaidi.
It's important that the international community is joined up and that it is cooperating and that it is deploying its assets and its strengths in a cooperative and most effective manner, and that you don't have lots of different countries doing different things in different ways.
Balozi Tibber alikuwa ziarani katika afisi za Standard Center hapa jijini Nairobi. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.